Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu tena katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani kwa sasa ni H Express, mahala ambapo tunajenga matumaini kwa ajili ya familia zetu, tukihakikisha kwamba Kristo anajengeka ili kuwe na umoja, furaha na bashasha katika nyumba zetu tunamoishi. Na siku zote siko peke yangu katika hiki kipindi. Tuko na mwalimu wetu wa siku nyingi, mtaalamu, mshauri na mzee ambaye amekuwa akitufunza na akitupa wosia mwema wa kujenga nyumba zetu. Nimlete mbele yenu mwalimu wetu, Mwalimu David Omandi. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Asante, Bwana asifiwe watazamaji, karibuni katika programu ya leo.
Amina. Nami ambaye ni mwelekezi wako, jina langu wa kwetu wananiita Tabnacha Udur. Mwalimu Omandi, na ni juma la tatu sasa tumekuwa tukiongelea swala ambalo limekuwa sugu sana, ambalo limeleta majanga mengi. Tumegundua hata wiki zilizopita mpaka rais wa nchi alikaa chini akaamua katika hotuba yake ya sikukuu ya Madaraka akaweza kuongelea swala hili, na pia visa vinazidi kushamiri kila wakati katika maredio, katika magazeti, katika televisheni. Unasikia mtu ameua, sana sana ni ugomvi, sana sana wa mama, hasa wanadada ndio wanaangamia wengi kutokana na uhalifu na mambo kama haya. Na tumegundua kwamba tumekuwa tukiongelea huzuni ama depression. Pengine tu kwa ufupi, kuna mambo ambayo nadhani yanazidi kutendeka katika nchi yetu. Kwa ufupi tu tuambie, unajua saa nyingine tunapozidi kuongea mambo haya watu wanajiuliza, kwani hii depression inamaanisha nini, ama ni vitu gani ambavyo vinadhihirisha kwamba tuko katika kipindi hicho ambacho watu wanapitia huzuni kwa wingi?
Asante, nataka kushukuru kwanza kwa yale ambao rais aliamua wakati wa Madaraka Day.
Ndio.
Kusema ya kwamba Ministry of Health watafute mbinu ambao wanaweza kusuluhisha jambo hili la homicide, femicide na suicide.
Ndio. Ndio.
Mambo haya yanatokea kwa sababu ya watu kuwa na akili ambayo iko so stressed. Iko na msongamano ambao imefika mahali ambao akili inaruka. Hiyo kuruka ndio tunaita depression.
Ndio.
Na mtu anapofika hiyo level anaweza kufanya mambo ambayo anakuja kuregret baadaye kama ashatenda. Kwa hivyo akiwa katika hiyo hali ni mgonjwa. Ndio tunasema ya kwamba Wakenya wetu wangekuwa wepesi kuanza kusikiza programs kama hii ambayo tunaweka kwa TV.
Ndio.
Ili kila mtu aanze kuangalia, kwa sababu nyumba zetu ziko na haya maneno.
Ndio.
Aidha ni mtoto ako depressed kwa sababu ya vile wazazi hawamuelewi. Ako na issues ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kuzihandle. Aidha amesinyamasia, wazazi wanapush mtu ambao tayari yako katika mawazo ya msongamano. Alafu unakuja kuona huyu mtoto aidha anakuja kufanya jambo ambalo linakuja kustua wazazi. Wanasema we wish we knew ya kwamba huyu alikuwa anayapitia haya. So kwa ufupi nitaka kurudia kwa wale ambao hawakuweko kwa program ambao zimepita.
Ndio.
Ya kwamba depression unaweza kuifahamu ya kwamba iko kwa mwenzako ama iko kwako unapoyaona mambo ambayo yanafanyika kwako psychologically ama physically. Psychologically ni mtu ambaye anakuwa na mind ambayo inafikiria mambo yako negative.
Ndio.
Mambo ambayo yanachimulika yeye mwenyewe anasema how much am I worthy? Ninafaa nini? Mbona mimi nateseka? Mbona vitu fulani havifanyiki? Mbona mimi sipati kazi? Mbona Mungu ameruhusu haya yanifanyikie? Mbona watu hawanielewi? Katika yale ambayo utakayotazama uone ya kwamba huyu mtu huenda ako na depression, ni kwamba ni mtu atanyamaza, hata kuwa mchangamufu vile amekuwa, alafu anataka kujiseparate kutoka kwa watu. Wakati mwingi utampata kwamba hataki kuongeleshwa.
Ndio.
Ukimuongelesha pengine ni mkali, anasema niwacheni. Why are you interested na mambo yangu? Niwacheni. Alafu anajitoa kwa watu.
Ndio.
Saini ambayo ni nzuri ya kuonyesha. Ya pili ambayo tulizungumzia ni kwamba mtu anafika mahali ana lose appetite ya chakula.
Ndio.
Na mtu ambaye ame lose appetite obviously ataanza kudhoofika kimwili. Na ingine ni anaweza kushindwa kupata usingizi.
Ndio.
Anapoingia kwa kitanda usingizi hauji, instead ile shida ambayo ako nayo ndio inaringi Kwa akili continuous.
Kwa akili.
Anajaribu kuiondoa haitoki.
Akijaribu kuisuppress kwa njia nyingine inarudi. Unapoona wazo moja la tatizo ambao uko nalo linaendelea kukwama kwa akili yako, ni kusema unaelekea hapo.
Katika hali hiyo.
So kile kitu ambao kilifanyika kwako ambao kinakuletea hiyo msongamano wa mawazo kinaitwa stressor. Usipo identify hiyo kitu alafu utafute watu wakusaidie kukata link yako na hiyo kitu, Itakusukuma, ikusukume mpaka uingie kwa depression.
Na hiyo jambo ambalo linakupatia msongo.
Wakati mwingi mumeona watu ambao wametoa nguo, wanaokota vitu kwa soko wakiwa hawana uji, nini, hawana nguo, wakiwa uchi, tunawaita wazimu, na wengi wamekuwa wazimu kwa sababu ya what we are talking about.
Ndio. Wakiwa uchi. Ndio. Ni mambo ambayo watu wao kuangalia mbele wakayazingatia, yakaja.
Hawakujua ya kwamba kuna mtu anaweza kugonjeka.
Mtu anapitia.
Unajua kama kuna ugonjwa ambao ni hatari, ni ugonjwa ambao umefichika kwa mawazo. Hizi ugonjwa zingine ukitofika tunaona sura inaonyesha
Tunaweza ona na hata wengine wanajua mitaani kule ni madaktari, wanaweza kuambia, "Ah, hii meza Calpol bwana," ama hii kunywa, fanya hivi na hivi.
kabisa. Our way of greeting inaweza kukwambia huyu mtu ni mgonjwa, kwa sababu sisi tunasalimiana kwa mkono alafu tuna shake, una test usikie huyu mtu wako na energy.
Una shake vizuri.
Akiwa mgonjwa unapomshika hivi utasikia mkono imelegea na ala, kwani hausikii vizuri? Nakwambia mimi ni mgonjwa, niko na shida hii na hii na hii.
Hiyo ni rahisi kudadisi.
Physical diseases zile ambazo zina affect mwili zinaonekana, lakini ile ya mawazo lazima tufanye bidii kujua ya kwamba huyu mtu lazima awe na shida.
Kwa hivyo ni ngumu. Ndio, kwa hivyo nadhani umeeleza vizuri katika ni mambo baadhi ambayo mtazamaji tulikuwa tumeeleza katika vipindi vilivyopita, na unagundua kwamba hizo zote ni dalili kwamba mtu yuko katika kipindi cha huzuni ama anapitia huzuni. Kisha nadhani pia ukatuambia kwamba katika hizo dalili mtu angalie tano.
Angalie tano, unajua tulisema karibu 10, lakini yule ambaye anataka kujua kama ni already ni mgonjwa wa huzuni, angalie tano.
Karibu 10,
Kama ako nazo, aanze kutafuta njia, aanze kutafuta njia ya kucope ama aanze kutafuta njia ya kuheal.
Kwa zile umetaja.
Atafute watu ambao watamsaidia kutoka kwa hiyo situation, kwa sababu wewe peke yako inakuwa vigumu. Yeah.
Asante. Kwa hivyo umeeleza jambo ambalo nataka sasa ndio tuliingilie kwamba mtu atafute njia ya kucope, mtu atafute njia ya kuweza kujitibu.
Kujitibu.
Wiki jana ukatuambia kwamba hiyo njia lazima mtu atie juhudi, kwamba wewe pia ung'ang'ane ndio uweze kufaulu.
Kuna neno ambao tulitumia ambao nataka turudie.
Ndio.
Tip number one ama kitu ambao ya kwanza ambao mtu atakiwa afanye ni reach out and stay connected.
Connected.
Usikae na tatizo, tafadhali toka nje, tafuta marafiki, alafu ukiwapata be connected, ili ile shida isikuwe yako peke yako, share it out.
Toka nje.
Tukasema nipitie kwa haraka.
Kwa haraka, kwa sababu tulieleza wiki jana.
Zile vitu nilieleza kwa sababu kuna wengine ambao wamekuja leo.
Ndio.
Tunasema talk to one person about your feelings. Ongea kwa mtu vile hisia zako zikoje.
Hisia zako.
Ingine ni kwamba tafadhali kuwa mtu ambao pia una volunteer kusaidia wengine. Tukasema unapokuwa na unataka kula lunch, kama imefika lunch, usikule peke yako, tafuta friend mkule naye, Ama tafuta yule mtu ambaye unampenda, awe mnahusiana regularly.
Ndio. Tafuta mkule naye.
Check on someone you love.
Naweza piga simu, mawasiliano.
Muwasiliane ama uende umuone, muongee. Alafu usikae kwa nyumba peke yako, jipe shughuli. Unaweza kwenda hata uone sinema, uende uone mpira, uende kanisani, uende uone concert, kitu kama hiyo. Wakati ambao unasikia uko low, tafadhali tumia simu, pigia mwenzako ambao unapenda ama anybody simu ambao mtaongea naye, ama utume email ama uandike text message to a friend.
Ndio.
Bata wakati mwingine tembea, toka nje kwa nyumba, tembea nje, just walking, walking.
Tembea tu. Ile wa mtaani wanasema raundi mwenda.
Kabisa.
Unatembea tu mitaani hauna mpango wowote, lakini unazunguka tu, unaangalia nyanya, vitunguu, unajua bei zao, unarudi ndani.
Unazunguka.
Ndio hivyo unamaanisha.
Alafu ndio hiyo nasema usikae kwa nyumba kwa sababu umeanza kuhuzunika, unakaa peke yako, umejikunja mahali upo. Toka nje, Tembea tembea, kama kuna mahali kuna nature, miti, wanyama, tembea huo unaona. Ama wakati mwingine toa mnyama ambao umefuga nje. Kwa mfano wale ambao wamefuga umbwa, unajua sisi wa Afrika tunafuga umbwa kwa sababu iwe watchman.
Umbwa inalinda boma.
Lakini wazungu wanafuga umbwa ili iwe a companion. So kuna wakati wa kuwalk.
Tuna imani kwamba tutafika pale nasi pia tufike kipindi cha kufuga mbwa kama pet.
Wakati ambao tutapunguza rate ya kuzaa, ndio utaanza kuona hiyo mambo ya kufuga umbwa inakuja, kwa sababu wale wengine walisema sisi tunaoana lakini hatuzai watoto. So kuna loneliness, kuna upweke katika nyumba zao, so lazima walete kitu ambao kitakuwa ni kama companion. Umbwa is a very good pet kwa kupunguza stress. Hii tulizungumzia kwamba ukiona ya kwamba unazidiwa, fuga mnyama ambaye atakuletea furaha.
Tulizungumzia wiki jana.
Unajua wanyama wana behave saa ingine wanaweza kuwa marafiki kwa sababu wao hawakasirikangi na wewe. Hata akifanya makosa umchape, ukija the other day utamwona na kufurahia kweli kweli.
Bado atarudi kwako.
Anataka kukurukia, anataka kukuramba. So psychology imeprove ya kwamba hiyo ni njia moja ya kupunguza depression.
Depression.
Yeah.
Asante. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo mtu anaweza fanya Katika tip 1 tu, kama anataka ku reach out na kutoka nje na kuwa connected, ni baadhi ya vitu anataka kufanya.
kwa ile tip 1. Kabisa.
Kwa hivyo nadhani si hiyo peke yake. Kuna jambo lingine ambalo
We have so many tips ambao nataka kuwapa. Unajua wale ambao wako na hii shida wasitusikize tu. Saa ingine wao wanaandika chini ili waanze kupractice what we are saying, wataona hiyo depression level ikianza kurudi wapi?
Chini.
Chini.
Kwa hivyo mtazamaji, kama una daftari na kalamu unaweza kaa nalo unukuu 1 2 3. Huenda ikawa si wewe ambao unapitia msongo huu wa maisha, huenda ikawa ni jirani, huenda ikawa ni rafiki, mtu wa karibu zaidi, na we pia unaweza kuwa wa msaada zaidi wakati ambapo umeona dalili kama hizi. Simama katika zamu yako na uweze kumsaidia jirani yako aweze kujengeka. Na iwapo una swali lolote kuhusiana na kipindi hiki tunapoendelea, unaweza tuma katika simu namba ambayo unaiona katika runinga yako, na tungefurahi pia hata tukisikia ushuhuda kutoka kwako jinsi wewe ulipambana na hii hali na hata ukaweza kuwa mshindi. Mwalimu Omandi, tupeleke sasa katika kipengee cha pili.
Asante. Ninaposema ya kwamba watazamaji wa assume ni wao wagonjwa, wafuate zile tips tunawapatia, ni matibabu tunawapa. So ya pili ni kwamba fanya vitu ambao vinakuletea furaha. Kwa lugha ya Kizungu tunasema do things that make you feel good. Ni vitu gani ambao vinakufanya uchangamke? Vifanye. Kwa mfano, anza kufanya vitu ambavyo vinaweza kufanya uishi a good lifestyle. Unajua kuna magonjwa mengi ambayo yamekuja kwa sababu ya lifestyle and diet. Sasa ukichange your lifestyle, kama your lifestyle inaweza kukufanya usikie vizuri, fanya. Alafu ya pili ni kwamba jifundishe vile unavyoweza kumanage stress.
Sasa hii mtu anafanya vipi?
Ndio hiyo nataka kusema hivi. Lazima we identify ni vitu gani ambavyo vinaleta msongamano wa mawazo kwako. Na ukisha identify, jifundishe vile unaweza kuviavoid. Kwa mfano,
sasa hii unaweza kuwa hata na daftari unanukuu. Kwa mfano leo unasema hii ilinisinya sana, ikaniongezea msongo.
Waja niiweke kwa njia ambayo ni rahisi ili watazamaji watuelewe. Ushawahi kukasirika? Ni nini ambayo ilikukasirisha? Hiyo inaitwa stressor. So kama ni mke wako ambaye anakosi ukasirike, mke wako anageuka kuwa stressor. So learn how to handle your wife.
Unajua nilikuwa nadhani utasema uachane na yeye, lakini nimefurahi venye umesema kwamba ujifunze jinsi utakavyoweza
Utakavyo rudisha uhusiano wako na yeye ili upunguze stress ambayo inatokana na yeye. Ama inaweza kuwa ni bwanako anakuletea stress. Now how do you solve that relationship ili bwana asiwe stressor? Now unajua jam, traffic jam.
Tuko nayo sana hapa mjini Nairobi.
Most drivers wanasuffer kutoka stress syndrome. Wakati mwingine unaona drivers wako na matusi kwa mdomo.
Over, yani kitu ikifanyika kidogo nasikia narushia dereva mwenzako maneno.
Asharusha mwingine. Na yule pia yuko tayari na yake ameregesha.
Naye ako na Huyu akimuita ng'ombe, yule amwambia mbuzi, wewe ulitoa wapi hiyo driving license? Wacha kwani barabara ni yako. They are stressed because ya jam na hawajui shida ni jam. If vehicles were moving,
Hakungekuwa na hayo maneno na kuregesha.
Hakuna matusi. So
Kweli.
So if you learn to put away stress, ukisoma vile unaweza stress ya jam, in most cases watu wameweka kwa gari redio ama wameweka mashine ambayo zinaweza kuweka wimbo ama mahubiri. Unapata mtu akiona jamu imekuwa, huu ndio wakati wa kusoma lesson ama wa kuangalia magazine.
Ama kusikiza zile nyimbo za tenzi.
Ana divert attention yake from the jam, anaipeleka kwa something ambayo anafanya. That is a system ya kulearn how to stop worrying wakati ambao jamu imekuwa. Identify ni vitu gani ambao vinakustress. Sasa ukilearn how to reduce stress, hiyo ni kitu mzuri.
Na mwalimu, pengine tu kwa mfano tu, mke wako ndio anakupatia ni stressor. Wewe kama mwanaume ama upande mwingine, kwa sababu kuna wakati tukiongea wamama walinishambulia wakaniambia tunaongea sana kuhusu wamama, tumesahau wanaume. Ama kama mume wako ndio stressor na wewe ni mama, je, kuna katip tu kadogo tu ambayo unaweza patia mtazamaji?
Asante. Unajua sasa tukiingia ndani tutaenda mambo ya family life, which is very good also.
Ndio.
Let me open up ya kwamba in actual sense so many people are suffering in their own homes.
Kweli.
Iwe ni mama ama ni baba ambao wamediffer kimawazo ama wamediffer kwa sababu ya levels of financing, wamediffer kwa sababu ya watoto. Wasipojua jinsi ya kusolve conflict, hii stress haiwezi kutoka. Kwa sababu huyu pengine ako na personality traits tofauti.
Tofauti.
Nayo huyu aelewe ya kwamba shida ambayo wako nayo ni ya personality differences, wataendelea kuuana. Ndio sababu tunasema one way ya kugundua ni nini ambayo iko mbaya kwa mwenzako ni vizuri muinvolve mtu ambaye amesomea mambo hayo ili awasaidia kama mnauana bure. Huyu behavior yake imekuwa formed na character trait. Ako na personality trait ambao inamfanya awe hivyo. Kwa mfano, mama analalamika mume wake haongei.
Ndio. Mume ananyamaza.
Hiyo kunyamaza peke yake is a stressor Kwa mama.
kwa mama.
Now mama hajui ya kwamba huyu mtu aliumbwa hivyo.
Ni mtu wa maneno kidogo.
Wakiwachwa hivyo watablame hichi hata mpaka waseeke, kila mtu atarusha mikono. Lakini wakisaidiwa, mama aelewe ya kwamba huyu mume alizaliwa mtu wa kunyamaza. Hivi ndivyo alivyo, muelewe.
Nimesikia hata mama wengine wakilalamika, mzee wangu anaongea sana.
Huyo mzee wake ambaye anaongea sana ni sanguine. Naye aliumbwa wa kuongea, maana Mungu alituweka maridadi ili kazi ifanyike. Tusipokuwa na watu wa kuongea, hatungekuwa na watu wa kututangazia mambo kutoka kwa radio. Hatungekuwa na masters of ceremony. Hatungekuwa na watu wa sales people ambao ni wazuri. Wale ambao ukienda Gikomba naimba ni ya leo, ni ya leo, na anauza kweli kweli, kwa sababu mdomo yake ana shout tangu asubuhi mpaka jioni, kwa sababu kazi yake iko kwa mdomo.
Ana shout tangu asubuhi
Haya, wale wengine ambao ni werevu kwa akili ambao si wa kuongea, utawapata kazi yao iko kwa ofisi, wanafanya kazi zile heavy, mahesabu ambao hujawahi kuona, waliumbwa hivyo. So kutatua issues za nyumba, kama mmeshindwa, leta mtu mwingine awasaidie ili mwanze kulearn how to reduce stress.
Mtaalamu.
Awasaidie ku identify stressors.
Iwapo kwa hivyo mtu anaweza enda afunzwe ajue, ama kama hawezi atafute mtaalamu aje amweke sawa, ndio ajue hii stress nitadili nayo vipi.
Kingine ambao naweka hapo hapo kwa sababu ya vitu ambao nataka kufanya ni kwamba weka boundaries ya vitu ambao haustahili kufanya na vitu ambao unastahili kufanya kwa siku. Tunaposema boundaries, ikiwa kitu fulani ndio inakukasirisha, uweke boundary ya kwamba I don't want to interfere na kitu fulani kwa sababu kitafanya nini?
Kitanikasirisha.
Kitanikasirisha. Unaweka boundary. Na hizi ndio nataka kufanya leo, fanya zile ambao umekusudia, maadamu ya kwamba sitakuletea Amani. Mkumbuke ya kwamba tulisema fanya vitu ambavyo vitakuletea nini?
Vitakuletea vinakufurahisha na inaleta amani.
Amani katika moyo wako. Hiyo inasaidia katika kupunguza nini? Depression. Kingine ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia ni tunapozungumzia lifestyle, inalenga pia diet.
Ndio. Kwa hivyo unaongea kuhusu
You support your health.
vile mtu anakula.
You support your health. Kuna mambo ambayo unastahili kuavoid, especially ukiwa na depression. Mtu wa depression si vyema awe anakunywa vitu ambavyo vinachemsha damu.
Vitu ambavyo vinachemsha damu.
Unajua nikisema kuchemsha nimetumia Kiswahili.
Umetumia Kiswahili.
Tunapokunywa kahawa ama tunapokunywa majani chai inafanya damu iende haraka.
Hiyo inachemsha. Iende kwa haraka.
Yeah.
Aha.
Avoid vitu ambavyo vitaweka pressure
Katika mwili wako. Mpigo wa damu.
Ukiavoid hizo vitu, alafu ule chakula ambayo inayojenga mwili inasaidia katika kurudisha mwili wako katika normalcy.
Hivi vyakula vya kujenga mwili ni gani?
Asante.
Pengine tu kwa ufupi tu.
Asante. Nataka kuzungumzia kwa sababu wengi wataanza kuuliza ni gani hiyo.
Unajua umetuambia vile vya kuchemsha mpaka umetaja. Kwa hivyo itakuwa sawa zaidi.
Asante. Asante.
Ukituambia pia hivi vya kujenga.
Panga upate the 6 nutrients ambao mwili nataka. Huyu mtu ni mgonjwa wa mawazo, lazima alishe mawazo. Now number 1, panga huo unapata protein kiasi chake. Usi overeat protein kwa sababu pia ukila nyingi inaleta madhara.
Inaleta madhara.
Upate carbohydrates, upate protein, upate vitamins, upate minerals, upate maji ya kutosha, upate some oil ama fats.
Ndio.
Nafikiri nimeteremka hizo sita.
Ndio.
Balance your equation on how to eat them per day.
Aha.
Mtu aliye na ugonjwa wa depression atakangi kula. Ana skip some meals, anaruka chakula chingine. Utaona ya kwamba anataka alale, asipate breakfast.
Ndio. Asipate breakfast, ndio.
Na kutopata breakfast inafanya mwili inaendelea kuwa weak. So kumsaidia huyu mtu lazima aanze kupata chakula kwa sababu ni mgonjwa.
Ndio.
Yeye asingojee mpaka saa 7. After 2 hours, after 3 hours anapata kitu.
Yeye yake inakuja mapema.
After 3 hours anapata kitu ili mwili wake uanze kujenga ile depressive mood ambayo inaingia kwa mwili itoke. Kwa hivyo huyo mtu lazima asome vitu ambavyo atafanya vimsaidie kumrudisha katika afya nzuri.
Ndio.
Namba nyingine ni kwamba huyu mtu ajue kuna vitamins vingine ambavyo vinahitajika kwa mwili, kama folic acid,
Aha, hizo ni baadhi ya chembe chembe tu hizo.
Vitamins B, omega 3.
Ndio.
Now ninapoyataja wengine watashindwa omega 3 tutapata wapi?
Utaipata wapi? Katika nini?
Omega 3 iko kwa markets nyingi sana hapa kwetu. Kunayo ile ambayo inatoka kwa samaki, wanasema salmon.
Ndio.
Sisemi waende kula salmon.
Ni samaki.
Omega 3 iko. Wengine huwa wananunua omega 3 ni supplements ambayo imefungwa Vidonge, lakini inauzwa bei ghali.
Inakuwa kama vidonge.
Omega 3 iko available hapa Nairobi mkijua maduka. Now omega 3 ni nzuri kwa brain.
Kwa akili.
Sasa brain ndio hiyo iko na pressure. So unapoanza kuilisha vyakula kama hivyo,
Ni kama unailisha, unaitoa sasa.
Unasaidia.
Ni kama una equipped. Una equip,
Una equip ili ianze kupona mahali ambapo pengine imelegea kwa sababu ya kutokula. So kusaidia mtu ambaye ako na depression, tafadhali hakikisha kwamba anakula balanced Diet.
diet.
Hiyo ita supply energy ambayo inatakikana na mwili itaanza kugrow mahali ambayo ilikuwa inalegea.
Asante sana.
Nafikiri hiyo nimeielezea vizuri.
Hiyo imeingia vizuri sana.
Yeah. Pia huyu mtu atafute vitu ambavyo vinaweza kuleta relaxation kwa mwili.
Mwili utulie.
Mwili utulie. Kuna watu ambao wanatakiwa wapelekwe massage.
Asante mzee, shikilia pale. Ametueleza vizuri kwamba kuna vitu ambavyo vinahitajika. Kuna chakula kizuri, kuna kuwasiliana na wengine wakati ambapo unapitia kipindi cha huzuni. Ni baadhi ya mambo ambayo ukifanya yataweza kupa uponyaji wa haraka na utakuwa mshindi dhidi ya janga hili ama tabu hii ambayo inatukumba sana hapa nchini Kenya. Na nimemkata kidogo kwa sababu ameanza kusema mambo mazuri ambayo hata wewe najua unatamani kuyajua. Kila mtu anapenda kurelax. Na kama unataka kujua vile utarelax vizuri zaidi, Tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, alafu mzee Omandi atatueleza how you can relax well hadi uweze kushinda depression. Usiende mbali, tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Wakubwa hamjambo, wadogo natumai kwamba mnaendelea kushinda vyema. Katika kipindi hewani ni H Express, mahali ambapo tunajenga matumaini ya familia, tuhakikisha kwamba Kristo anajengeka katika nyumba yetu, kuregesha bashasha, furaha na umoja tunapoendelea kumsubiri kwa ajili ya marejeo. Mwalimu Omandi ambaye amekuwa wa msaada mkubwa kwangu hasa na hata kwako mtazamaji, natumai mpaka sasa, kwa sababu anazidi kutueleza mambo ambayo huenda ikawa hautayapata mahali popote. Ukitembea pale barabarani, katika runinga yote ile, televisheni yote ile, isipokuwa hapa katika runinga ya Hope Channel Kenya. Hapa ndio tunajali zaidi kwamba familia inajengeka na inaboreka zaidi. Kwa hivyo kuwa pamoja nasi, kuwa muhusika, tuma maswali, tuma changizo, tuma shuhuda zako, na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako, na itakuwa raha zaidi tukisoma moja kwa moja jumbe kutoka kwako ambazo unatutumia kutokana na mambo ambayo yanazidi kufunzwa katika kipindi hiki. Mwalimu Omandi, wakati tulikuwa tumeenda mapumziko, tukafika kiwango kwamba bado tunaongea kuhusu jinsi Mkenya anaweza kucope na depression ama huzuni. Na ukakuja jambo fulani ambalo lilinifurahisha sana. Natumai hata mtazamaji ambaye amewahi kufanya mambo kama haya, akikumbuka massage, moyo unarudi kidogo. Ukatuambia mtu anafaa kuwa na relaxation activities. Ukaanza na massage. Sasa endelea, utupatie utamu zaidi.
Asante. Massage katika wengi wa Kenya hawajui ni nini. Wengi hawajui.
Wengi hawajui.
Wengi hawajui. Kama ukienda kule reserve, hawatajua ni lugha gani tunaongea, lakini wale ambao wako mijini na wale ambao washawahi kuwa na mwili ambao uko na tension wakapelekwa mahali wakaanza kunyoroshwa, kuna watu ambao wamesomea.
Kama kina Yahe hawajui, basi pengine hata ungetuambia kwa ufupi tu.
Ndio nasema, nataka kusema hivi, massage ni is a therapy ambao inanyorosha mwili ambao uko na tension. Sasa mtu aliye na stress anapoenda kwa wale ambao wamesomea kufanya massage,
Ndio.
Massage inaanzia kuanzia kwa miguu, vidole, mguu wote kutoka chini unyoroshwe vizuri. Alafu huyo ambaye anayekufanyia hiyo massage, wakati mwingi na advise watu si vyema ufanyiwe massage na opposite sex. Kwa sababu Kuna hatari.
Kuna hatari hapo.
Ni vizuri tuwe na watu ambao wamesomea massage, wanaume wafanyie wanaume, wanawake wafanyie wanawake. Na privacy inahitajika kwa sababu hautafanyiwa massage ukiwa na nguo zako. Sana sana wale ambao washawahi kugonjeka wakafanyiwa massage wanaweza kukubaliana nami ya kwamba it changes someone's mood.
Inabadilisha, ndio kweli.
Ukifanyiwa massage even you can sleep. Haujawahi kulala. Lakini ukifanyiwa massage vizuri, mwili inyoroshwe vile inavyotakikana, unapata huyo ambaye amefanyiwa massage anaanza kulala. Hata anaweza kulala hapo akifanyiwa.
Hapo hapo usingizi unaweza mbeba.
So that is one way ya kurelax depression. Inarudi chini kwa sababu inakuweka katika mood ya kusikia vizuri. Na kuna wengine ambao wamelearn kurelax mwili wao kupitia kwa vitu kama yoga. Yoga ni tekniki ya Wahindi ambao mtu anakaa mahali wanamkuambia vile unakaa, vile unatulia, vile unaanza ku visualize mambo yako kwa akili mpaka mwili wako ina relax. Kuna techniques nyingi za relaxation ambao mtu ambaye aliye na depression anatakiwa kufanyiwa, especially akienda for counseling, na akubali afanyiwe hiyo relaxation techniques. Utapata ya kwamba mwili inaanza kuheal pole pole. Mtu akiwa kwa kitanda,
Ndio.
kuna wengi ambao wanakaa kwa kitanda na bado nerves zao ziko na a lot of tension. Unaanza ku release that tension kwa kukubali usurrender, usibebe mwili, usibebe miguu, usibebe mikono, una surrender. Yani you surrender one part by one part by one part. That is relaxation method also, ambao when you Either you are on a sofa set, you surrender yourself, una relax kabisa.
Unajiachilia. Waswahili wanasema unajimwaya mwaya.
Unajiachilia kabisa. Sasa hii ni tekniki ingine ambayo inaweza kusaidia.
Unaona kuna mambo ambayo umetaja. Hiyo moja ya tatu umeitaja, nadhani inaweza tumika popote. Mtu yote anaweza itumia hiyo ku relax na kujiachilia katika kiti, uachilie miguu.
Sana sana wakati ambao mtu ametoka kazini anasikia there is a lot of tension na amechoka.
Sasa mimi naja kwa sababu ya yahe wenzangu. Kuna yahe wenzangu kule kijijini. Hakuna mtu wa masaji, hakuna mtu ambaye ni mtaalamu wa mambo kama hayo umesema yoga. Pengine huyu naye unaweza mshauri vipi? Ni vitu gani ambaye yeye anaweza fanya mbali na hizi, kwa sababu pahali unaweza pata hakuna services za huyo anaitwa mesio ama yule mtu wa kufanya massage.
Asante.
Nitafanya aje?
Sasa unajua hili ni jambo gani ambayo tunawapatia. Shughuli zao za kila siku actually zinasaidia sana watu wa nyumbani kutokuwa na depression.
Ndio.
Kwa sababu kuna program ambayo iko hapo, anaenda kupalilia mahindi, anatoka aje akamue ng'ombe, apeleke maziwa kwa dairy.
Hiyo ni therapy.
Hiyo activities ambayo anafanya ni therapy. Mtu akija nyumbani amechoka kweli kweli, anataka kulala. Ukikuta mtu wa reserve ambaye alifanya kazi vizuri kitandani, actually anakoroma. Na kukoroma is very healthy. Unajua watu wengine wanakataa mtu ambaye ukitaka kujua mtu ambaye amefika stage ya kulala kabisa, ananguruma.
Hiyo kunguruma hiyo.
Hiyo kunguruma hiyo.
Unajua wengine wanasema hiyo sauti
tunaichukia. Ni mwenzako atasikia vibaya, lakini huyo mtu ambaye amenguruma huyo analala total. Yaani total relaxation, amewachilia kila kitu, hata ajui yako wapi.
Sasa ni mingurumo tu.
Sasa unaponguruma, ungurume masaa ya kutosha.
Sasa unajua mara nyingi tumeangalia hiyo mingurumo, leo unaleta picha tofauti kabisa.
Asante.
Mara nyingi tumeangalia mingurumo kama vitu vya kusumbua. Hata ukiuliza wanadada, uko tayari kuishi na mzee ambaye ananguruma?
Anasema hataki.
Hiyo anakuambia, "Mimi siwezi. Hata nitanunua earphones niweke kwa masikio."
Shida ni our levels of sleeping. Kuna mtu ambaye anaingia kwa kitanda anadhani amelala lakini halali. Activities siku ambazo zinaendelea Alafu yule ambaye anakoroma, yeye alienda kitambo.
Zinaendelea kwa akili.
Alichoka, amesurrender, usingizi imemshika, analala. Sasa huyu ambaye hajalala anasema ile ingine ni kele.
Kwa hivyo nakupata vizuri kwamba hizi activities za pale nyumbani zinaweza ziba hilo pengo la
Kelele. Zinasaidia sana. Issues ambayo tunaongea hapa asi affect zaidi watu ambao wako very busy nyumbani. Zina affect watu ambao wako town, wako mijini ambao wana suffer from so many things ambao vinafanyika kwao.
watu wako mijini,
So tunaposema masaa ya kulala, hakikisha umepata deep sleep ya masaa zaidi ya 4 ama 3. Kuna kulala nusu, kuna kulala kabisa. Most people huwa wanafikiri wamelala this 8 hours, lakini kuna saa ambayo inapima, inaweza kukwambia, kuna technology inaweza kukwambia Ulilala nusu, ulilala kabisa masaa ngapi, inakuonyesha.
Ulilala masaa.
So the best way ya kuondoa depression ni is to get how you can sleep well. Tulisema ya kwamba mtu ako na depression anakosa usingizi, insomnia. Now afundishwe vile atakavyoanza kuwelcome usingizi katika maisha yake. Akianza kuanza kulala, nataka nitaje hapa, so many people hawajui kulala.
Unamaanisha?
Nayo hii inaleta tatizo. Aje nikwambie, kuna watu ambao wako na mazoea haya. Yeye ako depressed na anasema hawezi kulala kama radio haiongei.
Ah, lazima asikie.
Radio imewekwa kando ya kitanda. Mtu akiingia pale anaanza kusikia whatever is happening kwa radio. Anangojea asikize mpaka usingizi ije imuibe, Imuibe kutoka kwa radio ndiye atalala.
Imbebe, ndio.
Kunao watu ambao hawawezi kulala kwa nyumba ambayo iko na taa.
Lazima azime taa.
Anawasha taa ndiye alale kwa sababu hataki kulala kama taa iko nini, kama taa imezimwa. Kuna mtu ambaye hawezi kulala pasipo giza. Lazima giza ije ndiye alale.
Ndio Alale.
Now masikio Hayajafungwa, Yako wazi.
bado yako wazi.
Na wewe unataka kulala na brain una shut brain na masikio bado inasikia, inatuma message kwa brain ambayo inalala. Ndio unaona mtu anakuwa so disturbed. So the best system ya kusaidia mtu huyu ambaye ana depression ni kwamba mahali analala iwe ni room ambayo iko na giza torotoro. Giza yenyewe ile ambayo ni dark.
Giza ile imekuja mpaka na wajukuu.
Wazime taa na hapa kwa madirisha kuwe na curtains ambazo zinaweza kuzuia light from outside. Kwa sababu light inapomulika, any light ambayo inapomulika macho inapick.
Macho
inapeleka kwa brain.
na anaamka.
Alafu radio inapoongea masikio inachukua ile message ya radio inapeleka kwa brain. Sasa utalala saa ngapi? Na brain inatakiwa pia ilale. Mwili ilale. So the best way, kelele isikuweko, zima radio, zima simu, zima taa, urelax kwa kitanda, concentrate na mambo ya kurelax, alafu usingizi itakuchukua.
Asante.
Yeah. Na hapo natoa onyo kidogo ya kwamba kuna onyo kidogo ya kwamba kuna watu ambao wanatafuta usingizi kwa madawa.
Asante. Kuna onyo tena. Anameza vidonge ndio aweze kulala.
Yaani asipomeza atalala. Hii actually utajifanya uwe addict. Kuna njia nyingi vile unaweza kuleta usingizi.
Ndio.
Kama especially mtu ambaye ako na trauma ama ameanza kuwa na hiyo depression, mnapoongea kuna mtu hajalala for 3 days, mchana na usiku hajalala na usingizi hakuna.
Yuko macho tu.
Mlete maji ya orange. Hii chungwa, Mfinyie maji ya orange kwa glass.
Maji ya chungwa.
Si lazima iwe tamu. Wewe finya maji ya orange kwa glass, mpatie awe anaendelea kusip mkiongea naye pole pole. Utamwona ameanza kudozi. Hii ni njia moja ambayo kuna techniques mingi ya kusaidia mtu afanye nini? Apate usingizi.
Sasa unamkamulia tu maji alafu
Unampa alafu unaanza unamuengage katika kuzungumza. Anapoendelea kukujibu akinywa, utaanza kuona akianza kulala. Now hizi zote tumesema ni tekniki ya kurelax mwili ili mtu afanye nini?
Asante.
Apumzike. Kuna sehemu ya mwisho ambayo nataka kuweka hapa ndio tuende kwa kipengee kingine.
Ndio.
Nataka kuweka vitu kwa ufupi ya kwamba pangilia hizi vitu ambayo nasema zile ambayo utafanya ili sikukeep busy kwa siku. Number one, spend time in nature. Ama enda katika mazingira ya maumbile ya Mungu.
Tembea pale nje, uangalie maumbile ya Mungu.
Tembea kama kuna ka forest mahali, tembea.
Kama hapa Nairobi kuna, tunashukuru Mungu, kuna maeneo unaweza tembelea.
Angalia Hata animal orphanage.
Pale orphanage unaweza enda.
Ama uingie Nairobi Park.
Ama hata Arboretum pale.
Ama sivyo uende Arboretum uangalie miti vile Mungu aliumba. Unaweza kuenda upate mahali maji matulivu yako na fall. Spend time in nature. Inasaidia kurudisha mawazo. Yale mawazo mabaya ambayo yalikuwa ndani yanaanza kutolewa na uzuri ambao unafanya nini?
Kama ni mtu wa Mombasa aende baharini.
Unaona. Kwanza baharini nilikuwa huko mwezi wa 4. Bahari iko na therapy nyingi. For the first time maji ilikuwa joto kwa sababu unakumbuka jua ambayo ilikuwa hapo.
Jua ilikuwa kali sana.
Can you imagine Omandi akirelax kwa maji for 2 hours?
Nakuona.
Ehe.
Nakuona ndani ya maji hata sasa hivi.
So hiyo relaxation ilirudisha tension zangu zote chini. Nikitoka Mombasa I was very fresh. So kwenda baharini hata ukikubali swim.
Unajua sasa ndio navuta picha. Unajua ule wakati tukifanya kipindi ukitoka Mombasa, tabasamu yako haikuwa kama hii ya leo, ilikuwa tofauti sana. Kumbe ulikuwa umefurahia maji ya chumvi ambayo yana unyevunyevu mzuri.
Sana sana maji ya chumvi tena yako na joto kwa sababu ya ile jua kali. I really enjoyed it. Now vitu kama hivyo vinasaidia kurudisha depression chini.
Depression narudi chini.
Upange mambo haya. Hebu panga ni vitu gani ambao ungetaka ufanye vya kukuletea furaha wewe. Wewe sio watu wengine.
Si watu wengine, wewe kwanza.
Alafu inaweza kuwa ni kitabu ambao kuna story. Most people read storybooks.
Naweza soma.
Storybook inampeleka safari ya mtu ambaye aliandika vile mambo ilimfanyikia, ikifika mahali anastuliwa na huyu naye anastuka. Hizo stories zinafunga yale mawazo negative yasiwe kwa akili. Utaanza kufikiria vile huyo mtu anaendelea, unataka kujua aliendelea namna gani na time inaendelea kwenda. Na unaweza kukubali uangalie movies. Unaweza kukubali upange ya kwamba uwe na hot bath. Hot bath ni ile maji ambayo maji moto ambao unaoga nayo.
Uchukue muda mrefu.
Wale sasa wale wa Afrika wa kusema mimi naoga na maji baridi, au unawaambia vipi?
Unajua sasa
Kwa sababu najua pia wanatizama.
Asante. Ndio nasema ya kwamba tunapo suggest mambo haya tunasaidia especially wale ambao wameathirika na depression, kwa sababu wale wa nyumbani ukimwambia aoge maji moto anashangaa huyu mtu anasema nini, amezoea kuoga baridi.
Nakwambia sasa huyu ananiyeyusha.
Huyo huyo wa nyumbani hana shida. Nataka kuzungumzia wale ambao wako na shida.
Kuna mabingwa fulani wanatizama sasa hii mwalimu, ambao wanadhani pengine haya mambo ni mimi siwezi.
Asante. Asante, Ni vizuri. Najua kuna maisha ya kila mtu. Depression hii ambayo tunayoizungumzia haina viwango ya utajiri ama umasikini.
Ndio.
Inaweza kuingia kwa mtu yeyote yule. Hot bath ni kuna watu ambao wako na ile pesa ni kubwa ya kuogea kwa nyumba, kwa iko na mfereji wa maji moto, iko na mfereji wa maji baridi, anafungulia alafu anaiweka katika temperature ambayo haiwezi kuchoma mwili, anaingia ndani. Kwa wale ambao wamefanikiwa kufika hapo, kama ako na depression achukue muda mrefu akiwa katika hayo maji. Nimetangulia kuzungumza kwamba mimi sina hiyo hot bath kwangu, lakini nilienda Mombasa nikapata maji moto.
Wewe ulienda Mombasa. Ukapata ile hot bath ya Mungu.
So yale mambo ambayo tunasema hapa ni vitu ambavyo mtu atapanga vimsaidie kuondoa depression.
Kwa hivyo nadhani bado haya mambo unayasema ni mambo ya muhimu sana ambayo kama watu watafuatilia.
sana sana, sana. In fact wengi wataanza kupona.
Napenda pia hata wakati ulipoanza ulisema kwamba mtu atie jitihada ya kuweza kuyafanya, kwa sababu saa nyingine yanaweza kaa mambo, wengine wanaweza kutuuliza hapa, mambo gani? Mambo ya kizunguzungu hayo wanatusumbua nayo pale, lakini unagundua kwamba katika hiyo kuna tiba kubwa na mtu ataweza kupona. Kwa hivyo nadhani kila mtu ashuke katika ngazi ya juu, washuke chini waweze
Na wale ambao wako chini pia waingie mahali kama wako na huyo mgonjwa, kumupashia maji moto awe anaoga kwa muda mrefu.
Waingie. Ndio.
Maji moto yako na therapy kwa mwili kwa sababu yanafungua mifereji ya damu, inapanuka. Alafu damu inaposunguka vizuri sasa unaona hata mtu anaanza kusikia raha.
Asante.
Kitu kingine ambayo nasema waangalie ni kwamba take care of small tasks. Kuna kazi ambayo siko nyumbani ndogo ndogo, na wewe participate.
Ndogo ndogo
Wacha kuvunjika moyo. Simama na wewe fanya fanya. Unajua unapofanya zile activities zina involve your mind ili isianze kufikiria mambo ambayo yako kinyume. Kingine ni kwamba cheza na mnyama ambao umefuga.
Ndio.
Panga kucheza na mnyama.
Tulisema si kuku mtazamaji.
Si kuku.
Si kuku.
Tukisema kama umbwa, enda na umbwa kwa uwanja na mpira.
Ndio.
Irushie iende ilete. Unajua
Mcheze catch.
Cheza na mnyama ama ongea na marafiki wako face to face. Sasa sio simu. Panga vile utaongea na marafiki wako face to face. These are some of the things ambao unaweza kufanya vi relax your mind. Listen to good music. Kuna nyimbo ambao
Kama leo ukija studio kuna nyimbo ulikuwa unacheza nzuri sana.
Asante, kumbe ulikuwa unaniwatch. Actually nilikuwa nacheza wimbo ambao as a family tumeanzisha kwaya, family choir.
Wanakwaya kama mnasikia.
Mungu akipenda, Mungu akipenda. Ama we are preachers.
Ndio.
My brothers karibu wote ni church elders na wako kwa kwaya ya kanisa, na familia yangu ni kubwa sana.
Mzee Omandi, wewe unaimba sauti gani?
Tena na bass.
Hapo sawa.
Si unasikia hiyo na nguruma So unaposikia wimbo fulani ambao inagusa moyo wako, kuna nyimbo ambao zinafanya roho yako iwe na amani.
Ndio.
Hiyo siko. Aidha ni wimbo ni ya huzuni, ama ni wimbo ambao inakutoa kwa huzuni.
Ndio.
Unapoisikiza wakati ambao uko na huzuni, unataka usikize huyu wimbo saa yote, saa yote, iko na healing power. Listen to good music. Kuna watu ambao wanapenda kusikiza country music.
Ndio.
Inaitwa country music. Ule wimbo, nyimbo ambao zimetengenezwa ziko na vitu ndani ambao vinaweza kuchukua akili yako.
Ndio.
Now, ni nyimbo gani unapenda?
Ndio.
Kama unapenda nyimbo za kwaya tofauti tofauti, Kama una mashini nyumbani, uko na TV, sikiza Hope Channel wakati ambao wameweka hizo nyimbo.
Sikiza.
Hata zingine unaomba.
Amina. Nadhani kwa sababu ya muda Tutakwamia pale, lakini tunakujuza pia kuna kibao kinaandaliwa hapa na kina mzee Omandi na familia. Na nilizisikia ni nyimbo nzuri sana. Kwa hivyo iwapo pia utazitaka wakati ukifika, si utatuambia tu?
Nitawaambia hata Mungu akipenda nitaleta hiyo family Iimbie, The Omandi Family Choir.
inaitwa The Omandis. Asante, shikilia pale. Tunashukuru mtazamaji kwa kuandamana nasi mpaka hapo tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo, na tuna imani kwamba umejengeka. Si kwamba tumemaliza, kuna tips zingine zimebaki kama mbili tatu hivi. Kwa hivyo wiki ijayo tutakaporudi hapa tutakuwa tunamalizia malizia, ili nawe uzidi kujua jinsi utakavyopambana na mnyama huyu ambaye anaitwa depression, na tuweze kumpiga na kushinda, na tuweze kuwa familia zenye matumaini na familia zilizoboreka tunaposubiri marejeo ya pili ya Kristo Yesu kutupeleka nyumbani, mahali ambapo hapata kuwa na huzuni wala kilio wala depression, itakuwa imetupwa katika kaburi la sahau. Mpaka hapo, Mungu akubariki wewe pamoja na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.